Yohana 3:16. Maandiko yanasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda hata akamtoa mwanae ili kila mtu amwaminie bali awe na uzima. Hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu nini, bali ulimwengu uokolewe katika. Hakuna transformation inatokea kama hujaanza kumpenda Mungu ndani ya maisha yako. Ili mabadiliko yatokee ndani yako, lazima ukubali kumpenda nani? Mungu. Anayempenda Mungu ndiye anaweza kukutana na Mungu. Haleluya. Soma Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation. Hakuna mtu aliyekutana na Mungu ambaye hampendi Mungu. Kuanzia Ufunuo mpaka Mwanzo, hakuna mtu ambaye hampendi Mungu alikutana na Mungu. Yeyote aliyekutana na Mungu alimpenda Mungu. Na Biblia inaongea kwa habari Mungu kumtuma mwana wake kwa ajili yetu. Anamtuma kwa ajili gani? Aje atuokoe. Na hakuna badiliko ndani yako kama hakuna uhitaji. Palipo na uhitaji patatokea badiliko. Lakini hatuwezi kuwa na transformation kama hatujarudi kwenye msingi wa penzi la Mungu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Kila ambacho alichokifanya Kristo pale msalabani kilikuwa na gharama kubwa sana juu ya maisha yetu. Na hicho ndio kinaweza kusababisha transformation ku happen ndani yetu kama tukaamua kukipenda. Kwa ili badiliko litokee, lazima turudi kwenye msingi kwamba nini ambacho Kristo alikuja kukifanya kwetu. Tukitambua nini Kristo alichokifanya kwenye maisha yetu, moja kwa moja badiliko linachukua nafasi ndani ya maisha yetu. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 8 mstari wa 32 unasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka. Kinachoweza kumweka mtu huru ni kweli. Haleluya. Yohana 1:14 inasema, naye neno akauvaa nini? Huyu aliyevaa mwili alikuja kuleta uhuru ndani yetu, alikuja kuleta transformation ndani yetu. Haleluya. Haiwezekani transformation kuhappen ndani ya maisha yetu kama hatuna Kristo ndani ya maisha yetu. Ni mpaka Kristo awe Kristo ndani ya maisha yetu ndipo tutaweza kuona mabadiliko makuu ndani yetu. Kama Kristo hajawa Kristo ndani yako, huwezi kuona matokeo. Matokeo yanakuja pale unapoamua kwamba Kristo afanyike kuwa Kristo ndani yako. Paulo anasema sio mimi ninayeishi, ni nani? Ni Kristo, na uhai nilionao sio wa kwangu. Kwa mengine aliamua kupoteza maisha yake, aliamua kufa kwenye maisha yake ili maisha mengine yawe na uhai ndani yake. Haleluya. Kwa hiyo tutakapoifahamu kweli, kweli inaleta uhai wa kimungu ndani yetu. Na ndio maana ukisoma Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani? Hakikufanyika chochote bila hiyo neno. Sura mstari wa 3. Haleluya. Mstari wa 3 unasema hakikufanyika chochote bila hilo nini? Neno. Kupitia neno ndio tunaona transformation inaanza kwenye ulimwengu. Sababu ulimwengu ulikuwa giza, ulimwengu ulikuwa umejaa maji. Ili transformation happen kwenye ulimwengu, lazima neno liingie. Haleluya. Lazima Mungu aingie, lazima Kristo aingie, lazima Roho aingie, ianze kutamka, transformation itokee. Haleluya. Badiliko ni matokeo ya kuwa na kweli ndani ya maisha yetu. Usipokuwa na kweli, haijalishi una miaka mingapi kanisani, hautaweza kubadilika. Lazima ukubali kweli ingie ndani yako ili iweze kukubadilisha. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru. Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru. Nikwambie kitu. Mwana ni neno la Mungu. Haleluya. Mwana ni Mungu mwenyewe. Utakapokuwa na mwana ndipo utaanza kuona transformation inaendelea ndani yako. Ili badiliko liwe ndani yako, lazima uwepo mtu ambaye anamebeba hilo badiliko kuweza kusababisha badiliko kutokea ndani ya maisha yako. Haiwezekani badiliko kutokea kama ambaye anasababisha badiliko hayupo na wewe. Ili badiliko liwepo, lazima yule mwenye badiliko mwenyewe awe ndani yako, aende na wewe kuweza kusababisha badiliko kutokea ndani yako. Kwa nguvu zako, kwa akili zako, kwa uweza wako, huwezi kufanya badiliko ndani yako. Ni mpaka umekubali aliyebeba badiliko ndani yako aweze kusababisha badiliko kutokea ndani ya maisha yako. Haleluya. Lazima ukubali mwenye badiliko mwenyewe azame ndani yako kwenye vilindi. Biblia inasema kwamba kilindi kinapigizana kelele na nini? Na kilindi. Kama hujakubali kuwa kilindi, usikie kilindi ambacho kinaweza kuleta badiliko, hautaweza kwenda kwenye vilindi vya mabadiliko wewe na nani? Na Mungu. Unahitaji kweli pekee kukuweka huru. Hakuna kitu ambacho kinaweza kuweka huru zaidi ya kweli ya Mungu ndani ya maisha yako.
Ukikataa kweli, umekataa uhuru wako. Ukikataa kweli, umekataa transformation yako. Ili badiliko litokee, lazima ukubali kweli iwe sehemu ya maisha yako. Haleluya. Tunawasoma watu wakubwa kwenye Biblia kama wakina Mtume Paulo. Tunaona mambo wanayofanya makubwa ni kwa sababu wamekubali transformation itokee ndani ya maisha yao. Lakini siku alipoanza kuingiza neno la Mungu ndani yake, ndipo transformation ilianza kuhappen ndani yake. Haleluya. Na baada ya hapo anaanza kufanyia kazi kile alichokipokea. Kilichofanya Paulo kuwa mkubwa na kuweza kuwa na revelation za hali ya juu ni ile neno lililoko ndani ya maisha yake. Kuna ufunuo mwingine unahitaji kwenye maisha yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, lakini kama huna neno hauwezi kufunuliwa kitu chochote. Haleluya. Tunapoongelea badiliko, hatuongelei badiliko rohoni tu peke yake. Lakini Biblia inasema kwamba mpenzi Gayo, naomba ufanikiwe kama roho yako inavyo. Kwa mengine, namna utakavyobadilika ndani, moja kwa moja nje mabadiliko yataonekana. Badiliko ni matokeo ya uhitaji wako. Unahitaji nini ili uweze kubadilika? Hauwezi kubadilika kama huna uhitaji ndani yako. Na uhitaji ni kiu ya mtu. Haleluya. Kama huna kiu ya badiliko, haitakaa itokee. Tuko mahali hapa, kila mtu anajua nini kilichomleta mahali hapa. Haleluya. Kwa utakapokuwa na kiu ya badiliko, utatafuta namna gani ya kutaka kubadilika. Haleluya. Utatafuta namna gani ya kutaka kufanya nini? Kubadilika. Na hauwezi kubadilika, nimeshakupa njia. Hauwezi kubadilika nje ya Kristo Yesu ambaye ni kweli ndani ya maisha yako. Kubali kuingiza kweli iliyo halisi ili uweze kubadilika. Lakini njia sahihi ya wewe kubadilika ni kukubali kukaa na Biblia yako na kuanza kuingiza ndani yako. Usikubali neno likabaki kwenye Biblia afu ndani yako ukabaki kuwa na maneno. Haleluya. Haujaelewa. Namaanisha hivi, usikubali kuwa na maneno mengi kwenye ufahamu wako ya watu kuliko neno lililoko kwenye Biblia yako kuliingiza ndani yako. Kubali kuliingiza neno ili lilete badiliko. Misingi yoyote ya badiliko lazima ianzie kwenye neno. Nasema misingi yoyote ya badiliko lazima ianzie kwenye nini? Kwenye neno. Hakuna neno nje ya Kristo Yesu. Nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itaweka. Ukisoma kwenye Yohana 6 mstari wa 29, Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, mwaminini yeye aliyetumwa na yeye. Nani aliyetumwa? Kristo Yesu. Ametumwa na nani? Na Mungu. Haleluya. Kwa utakapomwamini mwana wa Mungu, utakapokubali kurudi kwenye kazi ya msalaba, kile kilichomleta Kristo ndani ya maisha yetu, ndipo tutaanza kuliona transformation ya kweli ndani yetu. Kazi kubwa ambayo Kristo alikuja kuifanya ni sisi kumwamini nani? Mungu. Tusipomwamini Mungu na kuyachukua maneno yake, hatutaweza kuwa na transformation ndani yetu. Sasa huwezi ukaamini ukasema mimi ninaamini, ninaamini, ninaamini. Unaamini nini? Biblia inasema kwamba imani huja kwa kufanya nini? Kusikia kutoka kwa neno la nani? Kwa utakapoliingiza neno, kwa maana nyingine umekubali kumwamini Kristo Yesu, na utaanza kuona transformation ya kweli ndani yako. Utaanza kuona misingi ya mabadiliko ndani ya maisha yako. Haleluya. Kuna tabia, Apostle Ndegi anatuambia, kuna tabia haziwezi kuondoka kwa kuwekewa mikono. Kuna tabia zinachomoka ndani yetu kwa kuliingiza neno ndani yetu. Haleluya. Nikwambie, deliverance nzuri sio ya mtu kuja kufika awekewe mikono hivi. Kuna deliverance zaidi ya mikono. Kuna deliverance ya neno, kufunguliwa kwa neno. Anza kuingiza neno. Kuna vitu vitaanza kufunguka ndani yako wewe mwenyewe. Utashangaa hivi tumepotelea wapi? Kwa sababu gani? Ni Mungu mwenyewe ameingia kufanya nini? Kufanya transformation ndani yako. Haleluya. Haleluya. Tutakapokaa kwenye neno tutaiona transformation ya kweli. Lakini tukiamua kuliacha neno, Biblia inasema gani? Walivyokataa kuwa na Mungu kwenye Mungu alifanya nini? Hakuna Mungu nje ya neno. Haleluya. Kwa nini hakuna Mungu nje ya neno? Kwa sababu Mungu ni roho. Neno ni roho. Maneno ninayoongea ni uzima tena. Mimi nipende kutia moyo. Hakuna kitu kinaweza kuleta badiliko ndani yako zaidi ya neno la Mungu ndani yako. Nimesema ili ujione wewe kama Mungu alivyokuumba, lazima ukubali kuliingiza neno la Mungu ndani. Lakini badiliko ni kitu kinaanzia ndani ya mtu. Badiliko ni kitu kinaanzia wapi? Kama huna nia ya badiliko, hautakaa ulione nini? Lazima uwe na nia na tamanio la kuona mabadiliko ndani yako, ndipo utaliona badiliko ndani ya maisha yako. Lazima ukubali kuwa na nia ya kutamani kuliona badiliko, ndipo utaliona badiliko. Badiliko ni kitu cha nia ya ndani. Nia yako inataka nini? Umenia nini ndani yako ili kuona matokeo? Kama hakuna nia ndani yako ya kutaka kuona matokeo, hautakaa uyaone matokeo. Haleluya. Lazima ukubali kunia Kwamba mimi natamani kuyaona matokeo ndani ya maisha yangu. Biblia inasema kwamba mawazo yetu yapate kibali mbele za nani? Mawazo ni sehemu ya nia ya moyo wako. Unatamani nini? Unawaza nini ndani ya maisha yako ili kuweza kupata matokeo ya badiliko? Lazima unie ndani yako. Utakavonia ndivyo utakavyopata. Huwezi ukawa na shauku ya kupata kitu kizuri alafu malengo yako ni mabaya. Sio kama umenielewa? Yaani kitu kizuri lazima uweke malengo mazuri. Haleluya. Na kitu kikubwa lazima malengo yawe makubwa. Malengo hayawezi kutimiza kitu ambacho hujakilenga. Ili malengo yatimie, lazima pia ujiwekee malengo makubwa ili uende kwenye ukubwa. Unaelewa? Nikwambie kitu. Ili uone mambo makubwa ndani yako, lazima unie makubwa. Kila utakachokinia ndio utakachokipata. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Aha. Si maandiko tu hayo. Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Unania nini ndani ya maisha yako ili badiliko litokee? Haleluya. Lakini Kristo hakuja kuanza kuokoa mwili. Kristo alianza kuja kuokoa roho. Haleluya. Roho ikifanikiwa, maisha yanafanikiwa. Lakini roho ikifanikiwa, nikwambie, ndani ya roho ndio kumebeba kila kitu, yani utu wako uko rohoni mwako. Namna ulivyo rohoni mwako ndio matokeo ya nje ulivyo. Haleluya. Mmekataa. Mimi nilivyo hivi unavyoniona ni matokeo ya roho yangu jinsi ilivyo. Lakini mimi najitazama kwa hali ya ukubwa, kwa hali ya uweza, kwa hali ya kufanya mambo makubwa, kwa hali ya transformation iliyo happen ndani yangu. Haleluya. So badiliko linaanza na wewe. Ukinia, unania nini ndani yako? Kama ndani yako hauna Kristo Yesu, hautaweza kupata nini? Kwa sababu huo uadui unaongelewa hapa ni ule wa kwanza ambao ulitokea. Haleluya. Kristo Yesu alikuja kuondoa hiyo neno uadui. Na ndio maana anasema hatuiti sisi kama nani? Watumwa. Anatuita ni sisi wana. Haleluya. Wana sio watumwa. Haleluya. Kwa hiyo Kristo anakuja kuondoa hiyo hali ya uadui. Anatengeneza nia njema ndani yetu. Nia za mabadiliko, nia za kuwa na Kristo Yesu ndani yetu. Haleluya. Nia zenu kwa matendo yenu mabaya amewapatanisha sasa. Zamani tulikuwa tunaishi maisha ambayo hatuna Yesu ndani ya maisha yetu. Haleluya. Hakuna mtu amezaliwa na Yesu ndani ya maisha yako. Hakuna. Wote tumempokea Kristo Yesu. Lakini sasa baada ya kumpokea Kristo Yesu, nini kinabadilika? Kinachobadilika ni matendo. Sasa matendo hayawezi kubadilika kama ndani kuna nia mbaya. Ili matendo yabadilike, lazima ukubali nia yako iwe njema. Nia ikiwa njema, kuna matendo yataambatana na wewe. Transformation ina happen ndani yako. Matendo ni tabia. Tunapoongelea transformation, hatuongelei katika ulimwengu wa roho tu peke yake. Tunahitaji kuona matunda hata katika miili yetu. Haleluya. Kristo hakufa wewe ubaki kuwa maskini. Na ndio maana anasema kwa kupigwa kwake mimi nimefanya nini? Nimepona. Mwilini aliutoa umaskini wetu wote. Haleluya. Haleluya kanisa. Kwa utakapokuwa na Kristo, anaanza kukunufaisha. Haleluya. Anaanza kukuweka kuwa wewe kuwa imara, kuwa nuru tuseme. Ung'ae kwa upya tena. Kwa sababu gani? Kristo yuko ndani yako, amefanya transformation. Hata Biblia inasema kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kumbe mazungumzo mazuri yakiwepo, kuna tabia njema inajengeka pia. Kama mabaya yanaweza kuharibu, basi mazuri yanaweza kutengeneza tabia njema. So namna utakavyokuwa na tabia, tabia yoyote inayokuzunguka leo inabidi uiache, sababu umekuja kwenye transformation and shift. Haleluya. Kwenye badiliko na kuondolewa hapo ulipo. Kuna vitu inabidi vianze kuondoka ndani ya maisha yako. Tamani kuona badiliko kwenye tabia zako, kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kila kitu unachokifanya. Haleluya. Kwa sababu Kristo alikuja kudili na hivyo vitu. Ndani kwetu kukipona, ndani kwetu kukipona. Sisi ni watu wa ajabu sana. Sisi ni watu wa tofauti sana, tunamjua Kristo Yesu. Sisi tuliokolewa ni watu wakuu. Ile damu ya Kristo pale msalabani haikuwa ya hasara. Ile damu ilikuwa ya maana sana. Kwa damu ya nini? Ya thamani. Kumbe ina uthamani ndani yake. Haleluya. Sasa huo uthamani usijaribu kuuangusha. Tatizo unajua sisi tunasoma tunaacha hivyo hivyo. Sasa kwa damu ya thamani, damu ya thamani. Unafikiri ni ya mbuzi? Tunasema mbuzi, kondoo havikuweza kusamehe dhambi zetu. Unaona? Lakini kwa damu ya Kristo tuliweza kusamehewa dhambi zetu. Haleluya. Kwa damu ya Kristo tunawekwa huru. Kwa damu ya Kristo hakuna mzimu unaweza kusimama kwenye maisha yetu kutuzuia kama umekubali kuwa na Kristo ndani ya maisha yako. Kwa damu ya Kristo hakuna maneno yanaweza kusimama kuzuia wewe kufanikiwa.
Kwa kilichosababisha sisi kukosana na Mungu ni tabia. Na hiyo tabia ilitokana na nia zetu, kwamba sisi tulinia nini, tulitaka nini, ndicho kilitupelekea sisi kuwa wabaya. Haleluya. Na mfanywe wapya katika roho ya nia. Kinachokuja kufanywa upya, transformation inatokea ndani ya roho yako. Na mfanywe upya katika roho ya nia. Roho yako ndiyo ina nia mema au ina nia mabaya. Utakachonia katika roho ndicho kitakachotokea. Maneno unayoyasema ndio yanakugharimu. Haleluya. Kile unachonia ndani yako ni nini? Ndani yako umenia kuwa nani? Ndani yako umenia nini kitokee ndani yako? Kile utakachokinia ndio kitakachotokea kwenye maisha yako. Haleluya. Sasa ni bora ukakubali roho yako ikawa na Kristo Yesu. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mwili na roho siku zote vimepingana. Umeelewa hiyo kitu? Siku zote mfanya nini? Hivi vitu havielewani. Haleluya. Hivi vitu havifanyi nini? Ni mpaka wewe uamue sasa, mimi nikae upande gani? Choice ni ya kwako. Kwamba unataka transformation, unataka mambo mazuri ndani yako, inakutegemea wewe. Biblia inasema nimeweka meza ya mema na mabaya mbele yako. Wewe ndio unachagua, nichague meza gani? Meza ya mema au mabaya? Utakalochagua ndio litakuwa fungu lako. Haleluya. Ukichagua mabaya, kwa maana umekubali transformation isitokee ndani yako. Lakini badiliko linakuja, linaanzia rohoni. Ukibadilika rohoni, vitu vingine vitaenda. Nasema ukibadilika rohoni, vitu vingine vitafanya nini? Vitu vingine haviwezi kwenda kama hujaamua kubadilika rohoni. Haleluya. Badiliko la kweli linaanzia rohoni, sio kwenye mwili, sio kwenye majumba, sio kwenye magari. Haleluya. Sio kwenye vitu vinavyoonekana. Biblia inasema kwamba vitu vinavyoonekana ni vya muda mfupi, lakini visivyoonekana ni vya milele. Haleluya. Ni vya milele. Na kitu kinachoweza kufanya ukaishi milele ni neno la Kristo ndani yako. Kubali roho yako ijengwe upya kwenye msingi wa neno ili uweze kuliona badiliko. Kwa hiyo badiliko ni la milele. Badiliko litakapotokea ndani yako halitakiwi kurudi nyuma. Ukishabadilika nenda mbele, usirudi nyuma. Itakugharimu ukirudi nyuma. Zile hatua utakazopiga kwenda nyuma zitakuwa rahisi kweli, lakini kwenda mbele itakugharimu. Vitu haviwezi kwenda kama huna akili sahihi. Akili sahihi ndiyo inaweza kutengeneza vitu kwenda. Haleluya. Tunachotakiwa kuwa nacho ni akili ya kimungu ndani yetu ambaye ni neno la Mungu. Simama juu tuombe.
Nikwambia simba atagi mayai. Haleluya. Simba anazaa simba. Ndio hivyo. Bwana amembariki mtumishi wake Daniel Nyakura Ndegi. Kuna kitu kinaitwa limbuko. Sasa ukimwona Daniel, hilo ni limbuko la Apostle Nyakura Ndegi. Hatuzungumzii limbuko la kiroho. Ni limbuko la damu na nyama. Amina. Yes, sisi wengine tunajiunganisha. Ehe. Lakini huyo ni original.